Wanawake wengi tunazeeka kwa sababu ya majukumu. Sasa ni lazima tujitume wenyewe, na kwa bahati nzuri katiba yetu inaturuhusu kufanya kazi. Tufanyeni kazi, tufanyeni kazi. Umepata fedha kwanza, ukichukua mkopo, maana wengine akishachukua mkopo wanaopeleka kwa mzee Haji. Jamani, tujitahidini sana tukope wenyewe, tutumie wenyewe. Usichukue sana fedha ukawa unawapa watu, kwa sababu wakati mwingine unampa ndugu yako wa kiume anazila, wakati mwingine unampa mumeo anazila. Ikifika siku ya kulipa, wewe roho iko juu juu, unahangaika huku na huku, unataka pesa kwenda kurudisha. Ndio maana tunazeeka na tunapatwa na mapresha na masukari, kwa sababu wakati mwingine mkopo umechukua hukufaidishi wewe, kauchukua mumeo, mumeo hapigi simu, anakutumia tu leo 20,000, kesho 10,000, mpaka inamaliza. Hilo lilikuwa tunataka kulizungumza, tulielewe na tujue tuna haki gani katika katiba. Lakini ndani ya katiba kuna haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Daftari linakuja kesho kutwa tarehe 1 mwezi wa pili. Nakuombeni sana wanawake, nakuombeni sana. Aliyekuwa hajajiandikisha amefika miaka 18 aende akajiandikishe. Sisi tumeelewana? Ukijiona wewe umefika miaka 18 hujajiandikisha, kajiandikishe ili uweze kutumia haki yako ya kikatiba ya kuchagua au kuchaguliwa na kutafuta kiongozi ambaye unaona kweli kakuletea maendeleo. Haiwezekani umefika miaka 18, mwingine miaka 30 hajawahi kupiga kura hata siku moja, mwingine miaka 50 hajawahi kupiga kura hata siku moja. Ile ni haki yako, na nikwambie, ukimchagua kiongozi mzuri akakuletea maendeleo utakuwa umejitendea haki. Ukiwa hujapiga kura alafu ukikaa tu mimi Dr. Mwinyi nampenda, mimi Dr. Mwinyi nampenda, haitosaidia. Sio tumeelewana? Kama unampenda kidhati, kama Bi Samia unampenda kidhati, nenda kachukue fomu ujiandikishe, ikifika siku ya kura mchague. Lakini haiwezekani leo wanawake hatujiandikishi. Ikimana wanawake tuna usiri. Wakati wa kujiandikisha unasema nitaenda kesho. Ikifika kesho unaingia makazi tena, nitaenda kesho kutwa, mpaka daftari linaondoka. Sio tumeelewana? Ninaomba wanawake tukajiandikishe ili tuweze kuchagua kiongozi ambaye wewe unaona anakufaa. Hilo la pili. Lakini kama una mtoto wako wa kiume, maana mtoto wa kiume na wao wakati mwingine akifika miaka 18 hajali, zungumza na mwanao akajiandikishe ili na yeye aweze kuchagua kiongozi ambaye anaona amemletea maendeleo. Na suala la amani na utulivu ni muhimu sana. Ni lazima tusimamie masuala ya amani na utulivu. Wanawake wakati mwingine mtoto wako wa kiume unashindwa kumwambia, lakini watoto wa kiume mara nyingi wanatumiliwa na viongozi wetu wa siasa wafanye vurugu. Lazima tukae na watoto wetu tuzungumze nao. Serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar haitomuona mtu anavunja amani ikamwachia, kwa sababu ikitokezea uvunjifu wa amani, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Tuangalieni maeneo ya nje, nchi za nje, athari zinazotokezea. Watu wanauana huko, wanawake ana watoto wake watano wa sita, hajui akimbilie nao wapi. Wanaume anachukua tu maboti na vidao wanaruka. Wewe utaacha nao watano ndani, utaruka na wewe? Huwezi. Kwa hivyo wewe uwe mstari wa mwanzo na wa mbele kuzungumza na mumeo, kuzungumza na wanao, kuzungumza na ndugu zako, kuzungumza na majirani zako kuhusiana na kutunza amani na utulivu wa nchi yetu. Amani ikitoweka, alokuwa anauza visheti skuli ya Jang'ombe au alokuwa anauza visheti skuli ya Gombani hawezi kwenda kuuza tena visheti. Hivyo mabunduki analia huko, utaenda na visheti vyako? Kama unataka mwanao kusoma, utampeleka mwanao na mabunduki hayo? Kwa hivyo ni lazima wanawake tuwe mstari wa mbele kuhamasisha waume zetu watulie, ili uchaguzi upite salama na hatimaye nchi iendelee kuwa salama.
Mie kama mratibu wa shehia ni lazima niwahimize wanawake wenzangu zaidi kuhusu kujiandikisha kupiga kura, usiwe nyuma.
Kwa jina naitwa Swaiba Hamisi Hamadi, ni mzaliwa wa Wawi hapa. Alichotuambia kuhusu daftari la kudumu la upigaji kura, yaani kama mimi kijana nitachukua vijana wenzangu ili kuwasomesha kuhusu Daftari la kudumu la upigaji kura. Kwanza kuhusu ujasiriamali au kuhusu swala la mikopo, lazima kwanza tupewe kipaumbele, na alafu isitoshe tupewe elimu ya kueleweka, yani kila mmoja hamasike kuhusu mambo ya ujasiriamali. Wazazi ili wawe karibu sana na watoto wao, ili kuwashauri, kuwapa mwelekezo kuhusu watoto wao katika daftari la kudumu la wapigaji kura.
Kwa jina naitwa Fatma Hamis Hamadi, ni mkazi wa Wawi, shehia ya Wawi. Nashukuru kwa kikao cha leo tulichoweza kuhudhuria, nimejifunza mambo mengi sana. Jambo la kwanza, nimeweza kujua jinsi gani wanawake tunaweza kujiendesha sisi wenyewe bila ya ajira ya serikali. Tunaweza kujiendesha kwa njia ya tofauti tofauti ujasiriamali, lakini pia tunaweza kuchukua mikopo. Kwa nini mtu aweze kusema kwamba lazima nipate ajira ya serikali? Haina haja ya kusema kwamba kupata ajira ya serikali, kwa sababu tunamshukuru Dr. Mwinyi kwa kutuwezesha sisi wanawake kuweza kupata mikopo kila leo, kila siku na inaongezeka. Pia vile vile na wanasihi wanawake wenzangu kuweza kwenda kujiandikisha katika daftari piga kura ili kuweza kupata haki zetu za msingi, na pia vile vile kuweza kuchagua yule kiongozi ambaye unamtaka na kuweza kuchaguliwa. Wito wangu kwa wale ambao walikuwa hawajaweza kujiandikisha, ambao tayari wameshafikia miaka 18 au zaidi, basi nawasihi kwamba waweze kwenda kujiandikisha ili waweze kuchagua kiongozi ni sahihi kwa wao.